Fitness Showtime.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, katika harakati zetu hizi za mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania ya kaskazi. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu tena katika harakati zetu kama hivyo unavyoona hapa hapa UKC TV. Ya kwa niaba ya wadhamini wetu Smart G wanasema kunywa kistaarabu hairuhusiwi chini ya umri wa miaka 18. Asanteni sana wadhamini wetu. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, leo niko hapa mitaani kama unavyoona na kukusanyia habari mbalimbali, matukio mbalimbali kuhusiana na harakati zetu za mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania. Haya matukio yanayokuletea matukio mbalimbali, interview za mabondia, taarifa zao, mazoezi yao, changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo katika kuhakikisha kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa unasonga mbele na unazidi kuleta matukio, maendeleo na mafanikio hususan kwa mabondia wetu hapa nyumbani Tanzania. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa leo nazungumzia programu yangu ya leo, nazungumzia pambano la tarehe 21 mwezi huu wa 11 Novemba, kazi litakalofanyika katika uwanja wa Kines Shekilango, wilaya ya Kinondoni maskani pale pale Ubungo, au sio? Ebana, usikose, ni show kali kubwa sana ya kukata kwa shoka kati ya Francis Miyeyusho Chichi Mawe pamoja na Deo Samuel kutoka kule maskani kwa mzazi Respect Mabibo. Ya, nimekwenda kumtembelea kwanza Deo Samuel mwenyewe, nimeongea naye, nimemuona, kuona hali yake halisi jinsi ilivyo, nimeshaona mazoezi yake yuko vipi, anajiandaaje kuhakikisha kwamba anamkabili mpinzani wake ambaye ni Francis Miyeyusho, bondia mmoja mkali sana, mzoefu wa siku nyingi sana, kitambo, miaka tu na miaka yupo hapa na anafanya kazi zake nzuri na yuko fiti sana, umeshaona bana, na nimemuona Deo Samuel, nimeongea naye. Hebu tumcheki kwanza Deo Samuel mwenyewe anazungumziaje pambano lake la tarehe 21 uwanja wa Kines Shekilango litakalofanyika hapa hapa jijini Dar es Salaam mwezi huu Novemba. Kaskazi. Mambo vipi Deo Samuel?
Poa, niambie.
Nakuaje?
Kama kawaida.
Habari ya mazoezi?
Mungu anasaidia.
Bana, naona siku zimekaribia na zimebaki chache kwa ajili ya pambano lako tarehe 21 uwanja wa Kines Shekilango mwezi huu, kati yako wewe na Francis Miyeyusho, au sio?
Ya, ndio.
Ya, vipi wewe kama wewe unaweza ukaniambia maandalizi yakoje kuhusiana na pambano lako baina yako na Francis Miyeyusho?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yangu yanaendelea vizuri chini ya usimamizi wa kocha wangu mzazi Respect. Naendelea, nipo vizuri na najiamini kwa sababu kocha wangu namwamini, mimi mwenyewe najiamini, kazi kazi.
Ya, lakini Francis Miyeyusho unamjua?
Namjua vizuri, I know very well, namjua vizuri.
Ya, nadhani unamfahamu, ni bondia wa siku nyingi na muda mrefu, na vile vile wewe na mwenyewe ni miongoni mwa bondia wa muda mrefu kati yako wewe na yeye. Nategemea mechi itakuwa nzuri kwa sababu nyote mna uzoefu. Je, wewe kama wewe unaweza ukawaahidi nini wapenzi na mashabiki wadau wa mchezo wa ngumi kuhusiana na maandalizi yako baina yako wewe na Chichi Mawe?
Naambia mashabiki waje kwa wingi, mimi nimejiandaa vizuri, waje kuona ngumi biliani, waje kuona mchezo mzuri, waje kuona Deo anakuja vipi. Yeye anajiita 2020, mimi najiita 21. Tutakuja kuona kazi kazi.
Nzuri sana. Ya, vile vile tangu ucheze wewe na Francis Miyeyusho, tangu hii ni mara ya kwanza kucheza baina yako wewe na Francis Miyeyusho au?
Ya, hii ni mara ya kwanza na nilikuwa naomba Mungu sana. Nilikuwa naomba Mungu nitampata vipi Francis Miyeyusho. Nachoshukuru Mungu yeye mwenyewe amekuja kwenye kilo yetu. Unaambiwa siku zote ng'ombe mkubwa lakini superstar kuku, kazi ataiona.
Kazi ataiona kaka mkubwa.
Ametuthibitishia kwamba iko poa, iko fresh kabisa kuhakikisha kwamba mechi anafanya vizuri, na amewaahidi mashabiki na wadau wa mpenzi wa mchezo wa ngumi kuwa atafanya vizuri na atahakikisha kwamba anafanya vizuri. Ya, basi mtazamaji wa UKC TV, hali kadhalika vile vile nilipata chance ya dakika 2-3 kuongea na kocha wake Mzazi Respect, ambaye naye alikuwa na haya ya kusema. Hebu tumcheki na tumsikie. Wewe kama kocha unaweza kutuambia nini kuhusiana na hii mechi?
Mimi nawaambia Watanzania wafike kwa wingi tarehe 21 mwezi huu hapo Kinesi. Deo Samuel akiwa anampangua pangua Francis Miyeyusho. Mimi nachosema Francis Miyeyusho asije akatoyayusha, asije kupima pale au akimbie mechi, kwa sababu juzi amecheza na Novice ameshinda, ametamba. Mwambie kipigo kiko pale pale. Tumemwandalia kipigo kikubwa sana tofauti na umri wake. Bondi yangu kama mlivyomwona amefanya mazoezi mazuri na amejiandaa vizuri, ana afya njema. Tunasubiri mechi hata iwe sasa hivi kwa sababu tunaona inachelewa.
Yeah. Lakini wewe kama wewe unaweza kuambia nini mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi, unawahamasisha vipi kuhusiana na hili pambano, wategemee nini yani hasa?
Mashabiki wafike kwa wingi waje kutegemea Deo Samuel anapompiga Francis Miyeyusho. Francis Miyeyusho Tanzania alipigwaga knockout na Mbwana Matumla zamani, hajawahi kupigwa knockout, kacheza na mabondia wengi hapa. Lakini sisi ndo tunamhakikishia kwamba tunaenda kumpiga knockout na Deo Samuel na ndo tunamstaafisha ngumi.
Bana, nadhani umeona nimekusanyia na umeona harakati bado zinaendelea kama namna hii. Kwa niaba ya wadhamini wetu Smart G wanasema kunywa kistaarabu na hairuhusiwi kutumia chini ya umri wa miaka 18. Asanteni sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi.